Tuliishia hapa.
ಬೇಡ, ನಾವು ಏನು ಮಾಡಲ್ಲ. ಕರ್ಕೊಂಡು ಹೋಗ್ತೀನಿ.
Anasema Dipa, Dipa, usinizuru, ngoja nimwaishe mtoto akapate matibabu. Mama kumbuka alikaa akawekwa chini ya ulinzi. Visu vyake, vijiko vyake. E bwana. Leo alikuwa amesamilia kumpotezea maisha Sunnyville, lakini Sunnyville kashachukuliwa. Anayefanya mambo yote yuko hapa Nili. Kiumbe mmoja ambaye ni hatari sana, yani mdori huyu anatisha, si mchezo. Anaendelea kumzuzua kweli bibie. Baada pale alimwacha. Sasa akachanganyikiwa kabisa mama wa watu. Makezi pigo hazieleweki. Nili anazidi kufuatilia tu. Leka kwa amekuja mpaka huku alikolazwa huyu mtoto Sunnyville, binti ambaye anamchukia kweli kweli. Basi binti anainuka sasa.
Aunty, ನನಗೆ
Anti, nini ambacho kimetokea katika upande wangu anti?
ಏನೂ ಆಗ್ಲಿಲ್ಲ ಸಾನು.
Anamwambia usijali Sanu.
ಅಲ್ವಾ, ಅದಕ್ಕೆ ತಲೆ ಸುತ್ತ ಬಂದ್.
Baada ya kuona pale ile hewa imekuchanganya na umezidiwa, basi bidi nikuchukue na kuweza kuleta hapa ndani ili uweze kupumzika.
ನೀನ್ ಮೂರ್ಛೆ ಹೇಳ್ಬೇಡ, ನಾನು ಹೇಳಲ್ಲ ಆಯ್ತಾ?
Sikukubali kabisa kwamba uweze kupata matatizo yoyote.
ಸರಿ.
Basi sawa, naomba ukapumzike. Okay? Mtoto ilibidi arare pale. Basi Leka anatoka. Nili alikuwa anampigia hesabu tu. Alipotoka mna, basi Nili kabidi asogee. Anampenda sana huyu mtoto kwa sababu anamuhusu. Alisikiliza joto, basi ibidi amfunike shuka namna hiyo. Akaendelea kumsikilizia joto bwana. Da, jamani, we acha tu. Tunakuja upande wa pili. Wazazi waliweza kumleta Gurugare na Gurugare aliwaambia mambo mengi sana. Sasa leo wanaonana na mkulima wao.
ಅಂದ್ರೆ ನಮ್ಮ ಮಗಳ ಆತ್ಮ ನಿಮ್ ಮನೆ ಸುತ್ತ ಸುತ್ತಾ ಇದೆಯಂತೆ.
Anasema hayo ndio tuliweza kuambiwa, na nafsi ya mkeo bado inazidi kuendelea kuzunguka kwa ajili ya kuimarisha ulinzi. Unajua ulichanganyikiwa eh? Kwanza hii ni habari mpya, ina maana walipotoka wakamleta Gurugare hapa.
ಏನ್ ಹೇಳ್ತಿದ್ದೀರಾ ನೀವು?
Unazungumza kitu gani baba?
ಏನ್ ಹೇಳ್ತಿದ್ದೀರಾ ನೀವು?
Mbona mimi hata sikuelewi hata mara moja?
ದೀಪನ ಆತ್ಮ
Yaani unataka kuniambia nafsi ya Dipa bado ipo inaendelea kuishi? Anasema ndio.
ನಾನು ಗುರುಗಳನ್ನ ಕರ್ಕೊಂಡ್ ಬಂದಿದ್ದೆ, ಒಂದ್ ಸಮಾಧಿ ತೋರಿಸ್ದೆ,
Yote tuambie Gurugare. Kwamba ndio maana anakuwa anaendelea kuwalinda.
ಪರೀಕ್ಷೆ ಮಾಡಿ.
Samani ya mwanangu bado inazidi kuendelea kuwepo katika moja ya nyumba hii. Unajua mzee baba alichanganyikiwa sana. Na wala alikuwa hapendi kuona kwamba mtu anasogea sogea katika kaburi la mkewe.
Believe this.
Anasema siwezi kuaminini jamani.
ಅವ್ರೇನೋ ಸುಮ್ನೆ ಹೇಳಿರ್ತಾರ.
Hebu naombeni tu kwanza muweze kuondoka.
ದೀಪನ ಆತ್ಮ ನಮ್ಮನೆ ಸುತ್ತಾನ.
Yaani leo mnaniambia kwa kwamba nafsi ya mke wangu bado inaendelea kuishi? Aisee, hapana.
ಇಲ್ಲ ಅಳಿ ಅಂದ್ರೆ ಬೇಕು
Nielewe kijana. Najua kwamba unajisikia vibaya kwa sababu mkeo ulikuwa ukimpenda, lakini haya ni maneno ya Gurugare
ಅತ್ಯಂತ ಗುರುಗಳ ದೀಪನ ಆತ್ಮ ನೊಂದ್ಕೊಂಡಿದೆ ಅಂತ.
kwamba Deep bado yupo anaendelea kuishi.
What?
Nini?
ನೊಂದ್ಕೊಂಡಿದ್ದಾಳಂತ?
Haiwezekani hilo.
ನನ್ನ ದೀಪ ನೊಂದ್ಕೊಂಡಿದ್ದಾಳಂತ?
Yaani unataka kuniambia kwamba Deep wangu mpaka sasa hivi bado anazidi kuendelea kupata kuishi?
ಪೂಜೆ ಮಾಡ್ಸಿಲ್ವಲ್ಲ ಅಳಿ ಅಂದ್ರೆ?
Naomba tuelewe basi mtoto.
ಎಡೆ ಹಾಕ್ಬಾರ್ದು ಅಂತ ನಿರ್ಧಾರ ಮಾಡಿರೋದು ನೀವ್.
Watu ambao wanaweza kuwa yani wanapata maono, wao ndio wanachukua jukumu la kuweza kutuambia habari kama hizi.
ನಾನು ಅದಕ್ಕೆ ಸಾನ್ವಿಕೆಯಿಂದ ಯಾವತ್ತೂ ದೀಪನ್ ಶ್ರಾದ್ದನ ಮಾಡಿಸ್ಲಿಲ್ಲ.
ಅದೇ ಅದೇ
Anasema unajua siamini kwamba Deep ndio anachukua jukumu la kuendelea kumlinda Sunnyville.
ಇದೆ.
Anasema ndio maana yake. Tofauti na hapo mtoto angeweza kupata shida kubwa mno.
ನಂಗೆ ನಂಬೋದಕ್ಕೆ ಆಗ್ತಿಲ್ಲ ಮಾವ.
Mbona siuelewi baba? Yaani mnazidi kuendelea kutuonesha kidonda ambacho tayari kimekwisha kuanza kupona. Mimi namkumbuka sana mke wangu. Walimkumbusha mengi sana juu ya mke wake.
ಅಳಿ ಅಂದ್ರೆ
Basi nyamaza.
ಯೋಚಿಸಿ, ದೀಪ ಇಲ್ಲೇ ಎಲ್ಲೋ ನಮ್ ಸುತ್ತಮುತ್ತನೇ ಇದ್ದಾನೆ ಅಂತ.
Naomba uelewe kwamba Deepa bado yuko pamoja na wewe, bado yupo karibu na wewe.
ದೀಪ, ನೀನ್ ಇಲ್ಲೇ ಇದೆಯಾ ಅಲ್ವಾ? ನೀನ್
Anakumbuka sasa ile siku wakati anamwambia Deepa kwamba bado nakuhitaji.
ಅಲ್ವಾ
Tafadhali, naomba uwe karibu na mimi Deepa.
ನೀನ್ ನನಗೆ ಏನೋ ಹೇಳೋದಕ್ಕೆ ಪ್ರಯತ್ನ ಪಡ್ತಿದ್ಯಾ ಅಲ್ವಾ?
Yaani bado ni mtu ambaye unahitajika sana katika moja ya familia yako Deepa.
ನೀನು ಇಲ್ಲೇ ಇದೆಯಾ ಅಂತ
Naomba nielewe katika swala hili Deepa.
ನೋಡ್ಬೇಕು ಅನ್ನಿಸ್ತಿದೆ.
Mimi pamoja na Sanu tunakuhitaji. Bado wewe ni muhimu sana katika moja ya maisha yetu Deepa.
ಅಲ್ವಾ?
Anasema ni sahihi baba.
ಅವಳ ಆತ್ಮ
Basi naomba uamini. Kupitia maombi yenu, Deepa bado yuko pamoja na sisi.
ಸಾನ್ವಿ ಕೈಯಿಂದ ಪೂಜೆ ಮಾಡಿಸಿದ್ರೆ
Mara zote sana vile anakutana majanga mazito.
ಅವಳು ನೆಮ್ಮದಿಯಾಗಿ ಆತ್ಮಗಳ ಲೋಕದಲ್ಲಿ ಇರ್ತಾಳೆ.
Lakini pamoja ya kuwa anakutana majanga mazito, naamini nafsi ya mama inasimama na kuendelea kumsaidia mtoto huyo. Amini kwa kwamba Deepa yupo. Hiki ambacho anaambiwa, unajua jamaa kiukweli haamini yani.
ಅಲ್ಲಿ ಅಂದ್ರೆ ಮಾಡ್ಕೊಳ್ಳಿ,
Basi punguza mawazo. Baba ilibidi amtulize. Ajaribu kutuliza akili yake.
ಪೂಜೆ ಮಾಡಿಸೋಣ ಅಲ್ವಾ? ಅಲ್ಲಿ ಅಂದ್ರೆ
Basi hakuna haja ya kusikitika zaidi. Najua kiasi gani ambavyo unajisikia vibaya, lakini naamini yote atakuisha.
ಹೇಳ್ಬಾರ್ದು ಹಾಗಂತ ನನಗೆ ಮಾತು.
Basi njoo kijana wangu. Ilibidi ampatie mkono baba. Itabaki kuwa ni siri yake, na wala swala hili hapaswi kumwambia yeyote yule.
ಈ ವಿಷಯ ನೀವು ತಿಳಿಸ್ಬಾರ್ದು.
Naomba uamini, nafsi mkeo bado ipo, inaendelea kuishi.
ಯಾರಿಗೂ ಹೇಳಲ್ಲ.
Yaani siamini kitu hiki. Da, jamaa alikuwa anamfili sana mke wake yani. Asikwambie mtu. Tunakuja upande huo wa pili kule, yule mama mwanga yule. Mama asiyefaa hata mara moja. Sasa hao wamekuja.
ಆ ಕಾಂಚನ ಇರೋ ಜಾಗ.
Anasema yule mama anakaa hapa.
ಇರ್ಲೇಬೇಕಾದ ಜಾಗ ಇದು.
Leka yuko na mamake pamoja na kaka. Wanahitaji kuja kuonana yule mama mwanga huyu hapa. Mama ambaye siku zote anatafuta Shakti Chakra. Yaani ile nguvu. Mama akawa amekuja. Jicho tu. Anaonekana huyu ni Shigide. Wanakonyezana.
ಬಂದ್ರ?
Semeni.
ಬನ್ನಿ.
Mnataka nini?
ಬನ್ನಿ.
Nini?
ಕಷ್ಟ ಬಂದಾಗ ವೆಂಕಟರಮಣ ಅನ್ನೋದು ಗತಕಾಲ.
Nimeshachoshwa na zile drama zenu za ajabu ajabu, kwa hiyo sitaki kuwasikilizeni.
ಕಷ್ಟ ಬಂದಾಗ
Mmekuwa ni viumbe ambao mnaonekana kuwa mnakuja na kuchezea akili yangu pasipokuwa na faida yoyote. Mama,
ಅದೇ ಅಮ್ಮ,
tusikilize mama.
ಮಗು ಅವಳ ತಾಯಿ ಆತ್ಮ ಅಂತ.
Hiki ambacho tunakwambia ni kweli kwa kwamba tuna matatizo.
ಇದೆ. ಆತ್ಮ ನಿಮ್ಮನ್ನೆಲ್ಲ
Kila siku mnakuja mnanipeleka mara kaburini, mara mnaniambia mdoli, hata vieleweki. Mama anambia sikiliza. Tuna majanga mengi sana, naomba tukuambie tu ili uweze kujua kwamba kiasi gani sisi ambavyo tuna majanga makubwa.
ನಮ್ನ ಸುಮ್ನೆ ಬಿಡ್ತಿಲ್ಲ.
Na tumeshafanyiwa mambo mengi sana.
ಇದೆ.
Na wala hakuna yeyote ambaye anaweza kutusaidia tofauti na wewe. Nini ikabidi aanze kusimulia. Kuanzia kipindi kile wakati unahitaji kumpatia dawa huyu mtoto. Ile siku alivurukiwa na yule mende. Ina maana ikashindikana kumpatia dawa ile mtoto. Ile siku ya ndoa, wakati anataka kupewa ile dawa, jamaa alipigwa na mibaruti ya kutosha. Yaani matukio kadha wa kadha. Kila akimfuatilia yule mtoto ina maana inashindikana. Ile siku wakati mama anapiga simu, alivyopiga mweleka mpaka chini. Jamaa yangu mimi huyu hapa alivyofungiwa ndani. Na kisha nyuki wakaingia kwa ajili ya kumpatia sindano za moto. Kwa stori hiyo ilibidi acheke bibi.
Alicheka sana kwa sababu ilikuwa ni ajabu kwelikweli. Tunamaliza hatua hiyo, lakini bado tunazidi kuendelea kujimwaga na Dili Duba. Twende katika hatua nyingine kwa ajili ya burudani. Mambo yanazidi kuwa mazuri. Mimi niko pamoja nawe mtaalam DJ Shua katika burudani safi kama hii. Yes, karibu katika hatua nyingine.